Kwa wale walikuwa wanaulizia sana kuhusiana na filamu ya Taxi, sasa part 4 ya filamu ya Taxi inakujia. Kama haujaangalia part 1, part 2, part 3 ya filamu hii, basi angalia kwanza hizo ndio uendelee na part 4. Linki ipo hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Akati tunakaribia mwaka mpya, naomba mniambie kwenye comment nani amejiandaa na mwaka mpya. Basi hapo tunamwona Hana akiwa ameenda kwa bosi wake, akampelekea barua nyingine na kumwambia bosi, sasa naomba uamue, unaniruhusu niifuatilie hii kesi au unaniambia niache kabisa? Bosi akaamua kumruhusu Hana na akachana barua yake ya makatazo pale pale. Hapo sasa tunaona bosi ameamua kusign barua ya kumruhusu Hana aendelee na kazi. Basi siku inayofuata wakati bwana Dogi ameenda ofisini, meneja akampokea bwana na akawa amemwambia Dogi to join hapa kwenye kikao cha strategic planning. Akiwa pale bwana Dogi alishangaa kumuona Jinwan naye akiwa pamoja na hii timu ya strategies ya kampuni yao sasa. Lakini bosi kubwa na mind, kwa nini hawaja install camera kwenye vyumba vya watu, yani chumbani? Na hapo hasira zake zikahamia kwa Jinwan na kumwambia kwamba kwa nini umerudi Seoul akati tulikuambia ukae huko mafichoni. Na Jinwan akaomba msamaha sana kwa bosi wake, akamwambia nimekuja huku Seoul na lengo kubwa nimekuja kumtembelea kijana ambaye amelazwa hospitalini. Yang Jin akamwambia Jinwan, ondoka sasa hivi, na akamchomoa pale na kumwambia haya, toka kwenye kichumba. Baadaye tunamwona bwana Victor akiwa amekuja pamoja na Modo, lakini katika maelezo yao pale, katika mazungumzo yao inaonekana kwamba walikuwa wanazungumzia utengenezwaji wa video za utupu bwana. Patamu hapo. Lakini wakati anaendelea na mazungumzo yale, Yang Jin akamuuliza meneja kwamba oya, vipi ile video famous iko wapi? Yaani ile video ya Yang Hun dada yake na Gaon, kwa sababu ilikuwa ni video ambayo iko kwenye top ranking. Bwana Dogi aliposikia yale akawa makini zaidi awasikilize na kuelewa ni nini kinaendelea. Lakini meneja akasema kwamba nimefuta video ya Yang Hun kwa sababu amejiua. Lakini Yang Jin alimind sana bwana, akakasirika kwamba huu ndo wakati ambao tungetengeneza pesa kwenye hiyo video, sasa kwa nini umeifuta? Na akasema naomba hiyo video iuploadiwe haraka sana na iwekwe tena, irudishwe, kwa sababu kipindi hiki ndo kipindi cha kupiga hela kutoka kwenye hiyo video. Lakini bwana Victor naye akareveal pale kwamba huyu modo aliyekuwa naye ndiye aliyekuwa anafanya mambo kwenye ile video, yani alikuwa anakula mzigo bwana. Na hapa bwana Dog ndio anagundua kwamba huyu kijana aliachilia ile video makusudi, ikiwa ni pati ya kazi yake, akiwa ameajiriwa na hao wapuuzi. Na hapo tunagundua kwamba bwana Victor na timu yake wamekuwa wao wanatafuta wasichana ambao wanawatarget na kufanya nao mambo na hawa mamodo wao, alafu wanaziweka mitandaoni ambako wao wanapiga pesa. Lakini bwana Dogi ule wakati ukawa mgumu sana kwake baada ya kugundua kwamba yule modo au bwana Choiman ndiye yuko responsible na kifo cha mdogo wake na Gaon. Na bwana Choiman akasema, na leo nimefanya video nyingine, lakini pia kuna mwanamke mwingine ambaye amemshtukia mchezo wake. Sasa anatafuta namna gani atamuingia ili warekodi hiyo video tena ya pili. Yaani ndani ya siku moja mwamba ameshapiga video moja na anataka kupiga ya pili kudadadeki. Baadaye Choiman pamoja na Victor wakaamua kusepa. Sasa bwana Dogi akasema okay, sawa, sasa ngoja niwaonyeshe mchezo. Akatoa maelekezo kwa Kiangu pamoja na Jin ili waweze kumfuatilia bwana Choiman. Basi washikaji wakaanza kumfuatilia kwa nyuma, huku naye bwana Dogi akiwa anawafuatilia na yeye. Akawa amefika mpaka lile eneo ambapo hapo kumbe alikuwa anafanya shooting. Huyo mwanamke kule ndani alidhani kwamba ameitwa kwa ajili ya kufanya modeling. Yeye alikuwa ni model. Lakini baada ya kufika kule akawa amegundua intention za bwana Victor, kwa sababu jamaa alimpa vichupichupi ndo avae, sio zile nguo ambazo alitakiwa kuvaa awali. Lakini mwanamke akamwambia kwamba hii haikuwa part ya agreement zetu. Lakini Choiman naye akawa amekuja pale akamwambia, wewe mpuzi, sikiliza, mimi na wewe tumeshakulana na nina video zako za uchi. Akachukua simu ya yule demu akamwambia, nawatumia ndugu zako wote usipotaka kufanya hichi kitendo tunachokwambia sasa hivi. Na akamwambia kwamba hautoweza hata kwenda polisi, kwa sababu ile kipindi unafika tu polisi na kutoa taarifa, picha zako na video zako zitakuwa zimeshatapakaa Korea nzima na ndugu zako wote wanakuona, mwisho wa siku utajiua tu. Lakini wakati jamaa anaendelea kumpa threats pale, tunamuona bwana Dogi naye akiwa amefika, kama delivery boy hivi ameleta chakula bwana. Na Dogi alikuwa Helmet, alafu akiwa ameshika mkoba wake wa chakula. Alipofika tu jamaa alikuwa anamzuia asiingie, akamtandika na kumrushia lile box la msosi mwana. Lile tukio lilifanya kila mtu aache alichokuwa anakifanya na kumgeukia bwana Dogi. Lakini wakati kila mmoja yuko busy huku kutaka kupambana na bwana Dogi, tunaona Kiangu pamoja na Jini wakamuokoa yule msichana na kuondoka naye. Oya, vita ikaanza pale bwana. Kama kawaida yake bwana Dogi aliwachakaza vibaya mno. Washikaji walikuwa ni wengi zaidi yake, lakini mwamba aliwatandika mbaya mbaya yani. Baadaye akambaki na Choimen bwana. Akamchapa naye Choimen mpaka kaanguka chini. Na ndo muda huo akavua helmet yake na akamtandika na ile helmet yake bwana. Baadaye akamtandika ngumi moja, yani kelb la kule sehemu yani. Yani kule mayaini kudadadeki. Oya, ni noma mwanangu. Jamaa alipata maumivu kinyama ile mbaya mwanangu. Bwana we. Lakini muda huo meneja naye akawa amefika eneo la tukio bwana. Akati anaanza kuangalia mwanzoni, akawa anaanza kurekodi kwamba aisee, kinachoendelea huku si mchezo. Ameshika simu yake hapo ina rekodi. Lakini alishangaa kuonana uso kwa sura, oya, na bwana Dogi. Na kwa sababu alikuwa anarekodi kila kitu, hakutegemea kwamba angekuwa bwana Dogi. Sasa hapo kama ameshangaa sana. Lakini Dogi akasema kudadadeki na wewe na kuonyesha. Akamtandika meneja vibaya na akamrekodi kwa simu yake mwenyewe kumwambia, ole wako, nitakuexpose na hivi vitu vyako vyote unavyovifanya. Lakini upande wa pili tunamwona Yang Jin anaenda kutembelea ofisi ya Jin Woo na anakutana na waendesha mashtaka. Na alipofika pale anakutana na Hana moja kwa moja. Anamwambia Hana, nimefika hapa kwa sababu nasikia ulikuwa unanitafuta. Lakini muda huo bosi wake na Hana anatokea na kumchukua Yang Jin mpaka ofisini kwake. Lakini Hana pia naye anaenda kuwa join. Lakini Hana anaanza kusema kwamba tumekuita leo ili tuzungumze na wewe kuhusiana na video ambazo zimekuwa zikiliki kutoka kwenye kampuni yako ya Udata. Ni videos ambazo zimerekodiwa za matusi 600,000 na zipo kwenye cloud yenu kwa mwaka jana peke yake. Lakini jamaa anaanza kujitetea pale kwamba unajua hizi uploads zinafanywa na mtu yoyote mahali popote. Na akatoa karatasi pale kumuonyesha data na nini, lakini akasema pia ujue kazi ya Udata ni kutoa ajira kwa wananchi wa Korea. Tumeajiri watu wengi sana na tunaongezeka na kukua kwenye ajira kwa 80%. Na mwanasheria wake akamwambia kwamba Yang Jin ni innocent na kampuni inajitahidi sana kupambana na watu ambao wanatumia jina la kampuni vibaya. Yang Jin akamuinsult Hana na kumwambia kwamba wewe unadhani unamiliki hii dunia na kwa nini unawaaccuse watu ambao hawana makosa kama mimi? Mwishowe tunaona Hana amebaki peke yake, hata bosi wake alikuwa amsupport. Siku inayofuata tunamuona bwana Yang Jin akiwa yuko ofisini na ameamua kumaliza kila kitu kudadadeki. Na alikuwa anamtafuta meneja ambaye alikuwa hajulikani yuko wapi, kwa sababu jamaa alitakiwa kuupload video kadhaa siku ya leo, na akawa amekasirika vibaya mno. Akamwambia chukueni responsibilities za meneja kwa sababu hayupo. Naomba nione video zote zikipanda leo. Tunaenda kuchafua hali ya hewa vibaya mno. Na director akaanza kuwakimbiza team kwamba jamani, fanyeni haraka tusimchefue boss, mishahara itakuwa haipatikani hapa kuna dadeki. Muda huo pia bwana Dogi naye akawa amefika na akaenda kukaa zake pale na kutumia ile kadi yake kama kawaida. Na wakati anafungua kompyuta yake aliyawaza sana maneno aliyoambiwa na Sancho kuhusiana na ile video ya dada yake na Gown. Na bwana Dogi akawa ameamua kufuta video zote hapa, na akawa amefuta kila kitu. Walishangaa kuona kila kitu kimefutwa. Na director Yang akampigia mtu simu na ndani ya dakika moja tu data zote zikaanza kuwa restored. Lakini anampigia Sancho na kumwambia nimefuta kila kitu, lakini nashangaa data zimeanza kujiupload tena zenyewe. Akasema hata nikifuta nashangaa hizi data zinaendelea kuji resurface. Sasa sijajua shida ni nini. Lakini Sancho akamwambia Dogi, rudi kwenye meza yako wasije wakakushtukia. Lakini upande wa pili tunaona Kiangu pamoja na Jin wakiwa wana mind sana kupewa majukumu tofauti tofauti, kwa sababu pia Gaon naye hayupo. Na majukumu mengine hawayapendi hata kidogo. Mfano kama leo wana brush viatu. Lakini bwana Dogi alivyorudi kwenye meza yake, Director Yang akamwambia Yang Jin anamuita ofisini kwake. Dogi alipofika pale kuonana na Yang Jin, akaanza kuulizwa maswali kuhusu data zilizofutwa kwenye system. Na bwana Yang Jin alimuhisi kama Dogi anaweza kawa suspect namba moja, yani mtuhumiwa namba moja wa ufutaji wa data zao. Na ni kweli yeye ndo alofuta. Lakini kabla hajaanza kumuuliza maswali mengi zaidi, Yang Jin akapokea simu kwamba Hana ameshafika kwenye ofisi yao kudadadeki na yuko na convoy la watu. Na muda huo huo Hana akawa amefika kwenye ofisi ya strategic planning, na bwana Miho akamuonyesha director Yang search warrant, yani kibali cha ku search ile ofisi yote. Basi polisi bwana wakaingia na kuanza kusearch. Wakaingia hadi kwenye makompyuta, wanajitahidi kwa nguvu zote kutafuta evidence na kutafuta mavideo yale ya mambo yetu mapilau. Lakini walitafuta kila kona, hawakuona Kitu chochote, hadi wakaingia kwenye servers, lakini bado hakuna kitu kilichoonekana. Hana akahisi kabisa bwana Dogi ndiye aliyefuta na kuambia bosi zake kwamba wafute vitu kwa sababu alishtuka kwamba Hana atakuja. Lakini Yang Jin akawa amemfuata Hana na kumwambia kwamba kwa nini unanifuatilia sana? Wanasheria wangu watadili na wewe mpuuzi wewe. Lakini baadaye tunamuona Yang Jin anamuita Dogi na kumuuliza kwamba je, ulijua kwamba Hana anakuja? Kwa sababu jamaa alikuwa anahisi kwamba Dogi ndiye aliyefuta data zote kwa sababu Dogi alijua Hana anakuja. Ili kuiokoa kampuni akafuta data zote. Bwana Dogi ikabidi akubali kwamba ndio bosi, niliona nifute kwa sababu niliogopa tungekamatwa. Bosi akamwambia kitu cha kwanza, tafadhali usiweke siri pale ambapo huyu Hana anakuja kutucheki. Ungetuambia tungejua nini cha kufanya. Lakini wakati Dogi anaondoka, anatoka kwenye lile jengo la ofisi, Hana akawa amemfuata na kumwambia kwa nini wewe mpuuzi ulinidanganya? Na flashback inaonyesha kwamba kumbe bwana Dogi ndiye aliyemtumia Hana picha ya kumuonyeshea proof ya website yao ya picha za ngono. Na alimtumia proof ya picha nyingi kweli, yani kuonyesha mambo alikuwa anafanya Yudata. Sasa Hana akajua kabisa kwamba Yang Jin amemtumia Dogi kama chambo na akamwambia kwamba hizo picha ulizopewa ni feki kumbe. Lakini Dogi akamwambia no, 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 sio feki, ziko real, mimi ndiye niliyepiga kwenye meza yangu. Lakini kwa sababu Dogi bado alikuwa anafuatiliwa, ikambidi awe makini sana kwa chochote anachokiongea. Lakini baadaye tunagundua kwamba Hana pamoja na Dogi wanagundua wao wawili kwamba hizi seva zilizokuwepo pale ni seva feki, kampuni na seva zingine ambazo ndo original. So hizi hapa zilikuwa kama danganya toto, in case wanakamatwa wanaweza kaziformat muda wowote. Ndio maana waliweza kurecover ndani ya dakika moja tu. Baadaye tunamuona Jinwan akiwa amefika hospitalini na kumpa pesa pale kwa sababu ya matibabu. Alimkabidhi mkewe na yule kijana yule ambaye anaumwa sasa. Lakini baadaye tunaona manager Yang anawafuma Jinwan pamoja na Hana, na baadaye anampigia simu bosi wake, bosi kubwa Yang Jin, na kumpa taarifa. Na hapo Yang Jin akawa na uhakika kwamba Jinwan ndiye anayefanya kazi na Hana ili aweze kuwa expose. Na hapo akampigia simu Jinwan na kumwambia nimetuma gari ije kuchukue. Na muda huo bwana Jinwan alikuwa hospitalini, akatoka hospitalini akiwa na Hana. Lakini sasa muda huo tunamuona bwana Dogi akiwa amepewa oda na Yang Jin kwenda kumchukua Jinwan. Patamu hapo. Baada ya jamaa kumchukua Jinwan, kumbe Hana naye akaanza kuwafuatilia. Na muda huo huo director Yang naye pia alikuwa anawafuatilia. Lakini kwa sababu Yang Jin alikuwa ameamua kumpoteza Hana, magari mengine tunaona yakajoin pale. Patamu hapa, Kiangu pamoja na Jin nao wako pati ya hiyo safari. Yaani kuna magari kama 30 hivi, Oya, bwana Dogi akawa ameshtukia kwamba maisha ya Hana yako kwenye hatari hapa. Akaanza kupanga mipango yake pale. Kwa umakini mkubwa jamaa akabadilisha barabara bwana na kuondoka kabisa upande wa Hana. Lakini tunaona magari mawili yaliyokuwa yanamfukuzia Hana yanakuja kumgonga baadaye. Moja linamgonga kushoto, nyingine linamgonga kulia. Lakini kwa maajabu bwana, Dogi akatokea, sijui alitokea wapi huyu mwamba. Na lengo lake lilikuwa ni kumuokoa Hana bwana. Akaigeuza gari ile, oya, oya. Ujamaa alikuwa anajua gari mbaya kiasi kwamba akalichanganya gari moja ambalo likaenda kujigonga kwenye mashine kudadadeki, yani iliburudoza. Na tunamuona hapo tena bwana Dogi ana bofya bofya vibata yani hapo pa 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 pa, alafu anaigeuza tena gari kama kawaida, Afia anatembea kinyume nyume, wengine wanamfuata patamu. Na lengo lake lilikuwa ni kuimulika gari ya Hana ili amchanganye dereva wa Hana. Na gari jingine pia halikuweza kuona pia lile la nyuma ambalo lilikuwa linamfuata. Kumbuka gari moja lishagonga kule. Na hapo sasa magari yote mawili yakaenda yakagonga tena kwenye liburudoza jingine bwana, kwenye eneo fulani hivi la ujenzi wa barabara. Lakini tunamwona director Yang na yeye akiwa amefika maeneo hayo bwana, akasimamisha gari yake akachangaa, ni nini hichi kilichotokea? Muda huo tunamwona Hana pia akiwa anatoka kwenye gari akiwa yuko mzima kabisa, lakini mshikaji wake Miho alikuwa ameumia sana. Basi Hana akaamua kumsaidia Miho na kupiga simu ambulance ije iwachukue. Lakini hapo tunamwona Jinwan akiwa ndani ya gari na Dogi na kumwanza kumuuliza mshikaji maswali magumu kwamba oya, wewe ni part au ni miongoni mwa watu wa Yang Jin au unafanya issue gani? Kwa sababu sielewi kinachoendelea. Lakini tunamwona bwana Dogi akiwa amekaa kimya, hamjibu chochote jamaa. Lakini pia tunaona upande wa pili Kiangu pamoja na Jin wakiwa wamefika kwenye nyumba ya shambani ya bwana Yang Jin, na huko ndiko ambako bwana Dogi ameamuliwa na bosi wake kumpeleka Jinwan. Haya majina noma, wakina Jin wengi humu mbaya. Lakini washikaji hao wawili walikuwa na hofu sana, lakini bwana Dogi akamwambia msiwe na hofu, mimi nitahandle kila kitu, nyie Kaeni tuko huko nje, endeleeni kumonitor kila kitu. Na bwana Dogi alipofika eneo la tukio, akawaambia washikaji zake waendelee kuzitafuta server kwa sababu yeye alikuwa ameingia kule ndani. Sasa wakimtrack simu yake inakuwa ni rahisi kujua server ziko wapi. Lakini tunaona askari wa Yang Jin wakamtoa Jin Wan kutoka kwenye gari na wakaenda kumpigisha magoti mbele ya bosi. Lakini bwana Ji-wan alikuwa na roho ngumu sana huyu mwamba. Kulingana na matatizo aliyokuwa nayo pale, hakujali. Akamwambia boss, no matter utakachonifanyia yatakukuta makubwa pia. Hauwezi ukaescape mkono wa sheria kila siku. Jamaa akakasirika sana. Yang Jin akachukua chupa ya wine akampiga nayo kichwani Jin Wan. Damu zikaanza kumwagika mshikaji bwana. Baadaye akamwambia polisi wake wamshike jamaa na kumuingiza kwenye chumba exclusive hicho kinaitwa. Akamsogelea Dogi na kumwambia kwamba kuna mambo siyaelewi, Kuna chaos zinatokea na mimi nachanganyikiwa na hayo mambo. Akamwambia plani zako ni zipi wewe? Na muda huo kama kawaida yake tena, Yang Jin akachukua pombe, yani ile wine alikuwa ameshika mkononi na kummwagia Dogi kichwani. Na Dogi akawa amekaa tu pale kama mjinga, lakini kumbe huyu mwamba ana mambo yake kibao rohoni huko. Lakini baadaye tunamuona Yang Jin akiwa amemleta Dogi kwenye chumba chao exclusive, ambapo Jinwan akiwa amefungwa, akiwa amekaa kwenye kiti. Wakawa wameleta pale mshale bwana na mashine yake ile na kumpa Dogi na kumwambia Dogi, tunaomba umshuti huyu sasa. Oya, patamu hapo. Na akiweza kumuua Jinwan atakuwa ameshapita majaribio yake yote, na kuanzia sasa atakuwa anaaminiwa kwenye bodi kuu ya kampuni yao. Oya, imagine wewe kazi yako ni kusave watu na unakutwa katika msala kama huu kudadadeki, utafanyaje? Dogi akainua mshale wake, lakini hakuweza kabisa kuweza kuushuti ule mshale kwa sababu ya failures za mshikaji. Yang Jin akamwambia Director Yang kwamba hii kazi naomba uimalize wewe, huyu mpuuzi amefeli. Akati Director Yang anataka kushuti bwana, ili anashuti tu, Dogi akaupiga ule mshale bwana, ikayumba ikaenda kuchoma pembeni, yani ilibaki kiduchu imgonge jamaa. Bwana Jinwan pale akawa amepona maisha mwana. Baada ya kugundua kwamba huyu mshikaji ndo mpuuzi anaye wasaliti, wakawa wamemgonga pale, jamaa akawa amezimia, ameanguka chini. Lakini baadaye tunamuona Gaon akiwa ndani amechanganyikiwa tu, Kifo cha dada yake kilikuwa kimempa trauma yani. Lakini baadaye akasikia peja inaita. Peja ndo ile walikuwa wanatumia kwa ajili ya mawasiliano, kwa sababu hii haiwezi kuwa tracked na mtu yoyote, na ilikuwa inaandika emergency, inahitaji msaada, deluxe taxi dada deki. Baadaye tunamuona Dogi akiwa amefungwa baada ya kuzinduka sasa, na anaamka sasa. Washikaji zake wanauliza, oya vipi, mbona tukawa tukupati? Anaambia nyewe kausheni tu, mimi niko sawa, naomba endeleeni kufuatilia server ziko wapi haraka sana, hatuna muda. Akamwambia servers sidhani kama ziko ndani, zitakuwa ziko nje, endeleeni kusearch haraka sana. Akamwambia kwamba msijali chochote kuhusu mimi, nyie jalini zaidi kuhusu hizo servers, kwa sababu servers ni za muhimu zaidi kuliko mimi, mimi naweza nikajipambania. Lakini baadaye tunamuona Jinwoo bosi wake na Hana anafika hospitalini kuwacheki Hana pamoja na Miho, lakini Hana alikuwa hajaumia kabisa, ila Miho hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Lakini Jiwoo akamuuliza Hana ni nini kilichotokea, lakini akasema nilikuwa namfuatilia mtu wa Yang Jin, lakini bahati mbaya ghafla, sijui niseme ilitokea nini, tukavamiwa bwana, na lengo la aliyetuvamia alikuwa anamuokoa mtuhumiwa. Baadaye bosi wake akamwambia Hana, naomba usubiri, haya mambo bado hatuna kibali kikubwa cha kufanya uchunguzi mkubwa kiasi hiko, baadaye itakupatia matatizo tu. Basi Hana akakubali, akaondoka na kwenda kupanda taxi kurudi ofisini bwana. Alipofika ofisini akaenda moja kwa moja kwenda kufuatilia kwenye cameras, lakini baadaye tunamuona Gaon akawa ameenda kwa Sancho na kumwambia naomba unielezee operation tuliyokuwa nayo sasa hivi inayomuhusu Yang Jin. Na hapo sasa akavaa koti lake na kwenda moja kwa moja kwenye basement chini huko, na Sancho akawa amefurahi sana, akampa funguo za pikipiki ili aende kusaidia timu, yani kule kwenye nyumba ya shambani kwa Yang Jin. Lakini tunaona upande wa pili Hana pia naye akawa ameorganize polisi wa kushazi yani kwa ajili ya kwenda kuipiga hiyo vita pia moja kwa moja huko kwenye farmhouse. Lakini upande wa pili tunaona Kiangu pamoja na Jin wakiwa wanaendelea kuangalia, wanatumia binoculars, wanaangalia server ziko wapi. Lakini Kiangu akaamua kwenda kumsaidia Dogi kule ndani, lakini mwenzie alijaribu kumstop, akamwambia wewe usifanye hivyo. Lakini kabla hajafika mbali hao wapuuzi wakawa wamekamatwa bwana. Sasa walivyoshikwa wakawa wanaingizwa mle ndani ambako Dogi yupo. Kiangu akarusha kisu bwana mpaka pale alipo nani Dogi kwa kificha fichwa, hamna aliyekiona. Bwana Dogi akawa amekiona akakikanyaga na kiatu chake. Na muda huo sasa tunamuona Yang Jin akiwa na timu ya mabaunsa wake kama 100 hivi. Oya, na kumfuata bwana Dogi moja kwa moja na kumuuliza, oya we mpuzi, naomba unipe identity yako, wewe ni mtu gani na ni nani na unatoka wapi na kwa nini una collaborate na mwendesha mashtaka Hana? Akamwambia wewe na Hana mna mahusiano gani?
Hebu niambie. Lakini mshikaji akamwambia mimi sifanyi kazi na Ana na sijawahi kufanya kazi na Ana na sitokuja kufanya kazi na Ana. Lakini Young Jin alikuwa amemind sana na alikuwa hamwamini huyu mpuuzi hata kidogo. Akamwambia yeye, niambie sasa wewe ni nani? Dogi akamsurprise, akamwambia mimi ni dereva wa taxi wa Deluxe Taxis. Young Jin alishindwa kabisa kumwelewa Dogi. Wewe ni mtu wa namna gani hapo? Akakasirika. Lakini Dogi akamuuliza tu seva ziko wapi? Young Jin akampokonya Dogi kadi ile ya ufanyakazi wa Yudata na kuondoa status yake kama mfanyakazi wa Yudata, na akaanza kumchapa na lungu bwana, akamtandika kweli yani. Lakini muda huo tunaona Gaon naye amefika kwenye ile location na kukuta gari yao ikiwa iko abandoned, yani imeachwa, imetelekezwa. Akaingia moja kwa moja ndani na kuanza kazi. Tumeshamzoea huyu kwa kazi maalum, na akafungua kompyuta yake, lakini kwa bahati mbaya akifungua ile kompyuta ni lazima ataona video ya dada yake mara kadhaa, akiendelea kudelete servers za wale wapuuzi. Akati anaendelea kutafuta server, alikuwa analia kwa sababu kila dakika ile footage ya dada yake ilikuwa inaonekana kila dakika. Kila alipoendelea kusearch, alilia mpaka pale alipofanikiwa kuona location ya server zilipo. Na baada ya kupigwa sana sana sana, Dogi akaanza kutokwa damu mdomoni, kwa sababu alipigwa vibaya mno na Young Jin. Lakini Dogi aliendelea kumwambia kwamba oya, tafadhali naomba uniambie server ziko wapi. Young Jin akaendelea kumchapa na kumtandika Dogi, kumwambia niambie ulikuja kufanya nini kwenye kampuni yangu. Lakini Dogi hakuacha kuuliza server ziko wapi. Sasa tunamuona Young Jin akiwa amekasirika zaidi, yani hasira zimempanda mpaka hapa. Akachukua ile kigogo na kumwekea shingoni jamaa akiwa anamkaba vibaya mno. Lakini muda huo akati bwana Young Jin akiwa anapumzika, Dogi akawa amepata taarifa kutoka kwa Gaon kwamba amepata seva zilipo, na hapo ndio mwisho wa dada yake kusafa. Hata kama dada yake amefariki, akifuta zile video angalau atajisikia vizuri. Lakini na muda huo kumbe bwana Dogi akawa amefanikiwa kujifungua kamba. Je, atafanya nini baada ya kujiokoa? Kuna mtu atapona kweli hapa? Oya, usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tafadhali comment hapo chini tuambie kwa asilimia ngapi ulikuwa unaisubiri hii movie iendelee. Lakini na waotoa wasiwasi mashabiki zangu kwamba hii movie itaendelea mpaka mwisho. Tutajua ni nini kilitokea kwa sababu episode zote zimeshatoka.